Yule baba yake ambaye walikuwa naye alienda kumwambia mwenye karanga. Mwenye karanga kaja hapa akamchukua mtoto akaenda naye, akaniacha mimi hapa hapa, mimi sijamfuatilia. Wakati akaenda naye, baadaye akarudi naye. Mimi sikujua kwamba huyu mtoto labda amepigwa. Kwa sababu yule mtoto alikuja hapa alitoka kimya. Basi akaondoka akaenda. Mwili ameanza kuzorota. Akaenda kwa mama mdogo wake akamwambia, we mama mdogo, kichwa kinaniuma. Mimi nikaenda kununua vidonge nikaja kumpa. Nikampa vidonge vila akamaliza, bado analia tu kichwa. Nikaenda kununua vingine nikampa, vikiisha bado ni kichwa tu. Nikafikiria labda huyu mtoto labda ni nani, ni malaria, ngoja niende ninunue nani dawa za malaria. Wakanipa dozi nikampa, bado ni yale yale. Basi nikaamua kumbeba kwenda naye kwenye kibanda ambako tunanunuaga nani madawa. We nakuomba huyu mtoto bado hali ni ile ile, ila nakuomba labda sindano. Akanipa ushauri akasema, we huyu mtoto ni shahidi unavyonunua dawa, huyo mtoto mpeleke kwenye zahanati. Nikasema we pamoja na kwenye zahanati mimi naumwa sana, siwezi nikambeba. Ndipo mama Muka akasema, we mama, nikampeleke mimi. Sikilo lyali japachisana mtendaji. Siku ile tukumubosa kumtwala kula kuzahanati ngagumubanda damu zinatoka. Siku ambayo wanampeleka zahanati nikakuta damu zinatoka kwenye sikio nyingi buru. Nikarondola, nikachukua pamba nikamweka kwenye sikio. Yule mama akambeba akaenda naye. Wakati wa kurudi akaja akaniambia, we mama, eti huyu mtoto wamempima vipimo vyote, homa haipo, ila na maumivu makali sana ndani kwa ndani. Ndipo akasema huyu mtoto inawezekana alipigwa. Kale kadada yake kalimwambia kweli baba mkubwa alimpiga. Ndipo waliandika mabarua. Andika barua la mtendaji, aliandika barua ya mwenyekiti wa kitongoji. Akampa akasema haya mabarua mwende muwape. Baada ya kufika hapa na haya mabarua, wenzetu walinikataza kwamba we bwana, hayo mabarua usipeleke, tusubirie labda mtoto ataweza kalala. Sasa uguruguru walienda kusema kwa mtendaji. Mtendaji akaja hapa, akaja akanichukua hapa mimi pamoja na mtoto kwenda kwenye ofisi. Akasema mtendaji, na kwa kweli hizo barua alizileta, lakini mimi nisikia wenzetu walivyosema, kwa sababu kuna mambo mengine mengine mimi na mkosho watakuja kunilaumu kwamba tulimwambia hajatusikia nafunga mtoto wetu. Aliongea sana, wala kwa kusema kwamba bibi wamenipiga huko hakusema. Ila yeye anasema tu kichwa bibi, we hakuna kingine ambacho kinakuuma? Nasema hapana, ni kichwa tu basi. Mimi nafikiria kwamba hizo damu zinatokeana na nini, labda ni kipigo hicho hicho. Ndipo serikali ilikuwa inanisaidia. Kemea kemea tu, kwa na kemea kemea sana.
Kwa kipigo cha kung'oa shina la karanga mpaka mtoto kufariki. Ndicho kilichonigusa kusema jamani, tusiwe tunawaadhibu watoto Kwa namna kama hiyo, kusema mtoto akishahalifu kitu kidogo tu ni kipigo, yani cha mpaka mtoto kupoteza uhai wake.
Mara nyingi nasisitiza sana na huwa najaribu sana kutoa elimu kuhusu ukatili wa namna hii. Mtoto yote anapokosea usichukue hatua kali kama hizi za kumpiga mtoto. Zaidi zaidi ni kumuelimisha na kumkanya asifanye vitendo vya uhalifu au wizi kama huu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tulipata taarifa ya mtoto huyu kufariki. Taarifa iliyoletwa kwetu ndipo tukafuatilia kule kijijini, na kule katika kufuatilia kwa viongozi tukapata taarifa kuwa baba mkubwa wa marehemu wa huyu mtoto mwenye umri wa miaka 5, ambaye huyu mtoto alikuwa akiishi na bibi yake, imesemekanika alimpiga huyu mtoto sehemu za kichwani na kusababisha maumivu yaliyosababisha damu zivuje kwenye sikio. Na kisa eti ni kuwa mtoto huyu alienda shambani akang'oa shina la karanga akawa anatafuna, kwa hiyo akapatwa na hasira akampiga. Lakini wao walificha hili tukio, na sisi ili tuweze kujua ni baada ya viongozi wa pale wa kijiji kuona kama wanataka kumzika mtoto kiholela. Polisi tumejipanga na tupo katika kumsaka huyu baba mkubwa ili tuweze kumkamata na tumfikishe kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.